Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti na kubaini changamoto kadhaa zinazokwamisha mradi huo kukamilika kwa wakati, licha ya maagizo yaliyotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim ya kwamba ukamilike Julai mosi.
Sasa hivi mwenye mradi huu ni nyie jiji, kwa sababu ndo wenye mradi. Mkandarasi wenu ni National Housing. Nataka mniambie kwamba mara ya mwisho waziri mkuu alipokuja alitoa deadline mpaka lini mradi huo umekamilika. Nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7, na ndio maana nimekuja leo tarehe 8 ili nikute mradi ukifanya kazi, mnachinja ng'ombe kama mlivyomwahidi waziri mkuu. Kwa hiyo alikuja waziri mkuu na akaagiza kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 machinjio yafanye kazi, na yote ambayo alikuwa ameagiza, na nilikuwa naamini nikija hapa nitakuta yamefanyika. La pili, kama maagizo hayo yalikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 ndo machinjio yaanze kazi katika full capacity, nini hasa kimetokea, changamoto ambazo nyinyi kama National Housing, mkandarasi na jiji, ambazo mnaweza mkawaambia umma ukawaelewa kwamba maagizo ya waziri mkuu hayakuweza kutekelezwa kwa sababu hizi na hizi? Je, ni fedha? Je, ni kutokuwa na programu nzuri ya kukamilisha mradi, kufanya kazi? Kwa sababu hata hapa leo ninazo taarifa tu kwamba hii amshamsha ni kwa sababu leo nimekuja. Hakuna ile moja kwa moja. Lakini je, National Housing tueleze utaratibu wa kusuasua kwa kazi hizi unatokana na mteja wako kuto kutimiza majukumu yake, kwa maana labda pesa au kitu gani? Lakini pili, tusikie kila akija hapa mtu maelezo mazuri. Leo tunachinja na ng'ombe mmoja wa mfano. Leo hakuna hata ng'ombe wa mmoja wa mfano. Maana yake nimetoa taarifa kwa muda mfupi. Na mkifanya hivyo naambia basi kumebaki kitu hiki na hiki na hiki. Mnieleze mradi huu tofauti yake na pale pa zamani tulipokuwa tunachinja kienyeji. Hapa kwa siku mka operate katika full capacity, mtakuwa mnachinja ng'ombe wangapi na mbuzi wangapi au na kondoo hao? Hilo sijaliona kwenye taarifa. Kwa hiyo mkinisaidia hayo maswali itakuwa sasa nina mwanzo wa kuanzia wapi katika na mimi kutekeleza majukumu yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipewa maagizo tuanze tarehe 1 mwezi wa 7, na tumekuwa tukijitahidi na kushirikiana na wenzetu. Tarehe 1 hiyo mwezi wa 7 tulifanya tunaita ukaguzi wa jumla, snagging, kwa ajili ya kukabidhiana. Wakatupa maelekezo ya vitu vichache vya kurekebisha na kukamilisha. Kimojawapo ilikuwa ni boiler kuconnect na kumalizia tanki ambavyo ndio vilikuwa vikubwa, na sehemu chache chache ambazo zilionekana kwamba katika ujenzi zilikuwa na hitilafu, marekebisho hayo ndo tunaendelea nayo. Lakini tumeconnect mfumo wa maji kwenye tanki kubwa lenye lita 825,000 lile la chini linaweza likaendelea na pamoja na boiler letu, ila tulivyorekebisha ndani ya hiyo siku 14 tutaitana na wenzetu, wakisema sawa tunasainishana, wanaendelea wakati sisi tunamalizia. Changamoto kubwa, tumekuwa tukiwasiliana na wenzetu, kwetu sisi ilikuwa ni hela.
Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kwa vyanzo vyetu vya ndani na wenzetu wanatusaidia, wanatupa kidogo kidogo, lakini tulikuwa hatujafikia mwisho, bado tuna madeni kwao. Kwa hiyo hilo ndo limesuasua kidogo kufikia ile target ya tarehe 1 kuanza. Lakini tarehe 1 hiyo hiyo tulifanya tunaita nini, snagging kwa ajili ya makabidhiano. Kwa hiyo watakavyorudi kuja kucheki, tumesharekebisha karibu zote. Wakija kucheki wakasema iko tayari, wataendelea. Swali la uwezo wa machinjio ni ng'ombe ikiwa katika full capacity, ng'ombe 1000 na mbuzi na kondoo 500. Ndio mheshimiwa.
Sasa ufanyaji kazi huo, kwa mfano hilo zoezi mlilofanya tarehe 1 angalau kufanya testing na kukabidhiana, maana yake unataka kuniambia kwamba mradi huu unao uwezo wa kuanza kazi baada ya tathmini yenu hiyo ya awali? Leo tukaa hapa tunaanza kuchinja ng'ombe 1000 hao bila matatizo, wakati mkiendelea na kazi zingine?
Tukija tukafanya joint snag ya pili sasa kuhakikisha kwamba hii imekamilika, inawezekana kuanza full capacity. Wakati tunamalizia lile tanki la pili.
Cold room ziko tayari?
Mheshimiwa, naomba tusaidie kwa sababu haikuwa katika phase 1 ya mkataba wetu.
Nani?
Ndio
Sasa si mnafanya full capacity, ng'ombe 1000 mmewachinja.
Ni
Wakiharibika?
kwa jinsi ambavyo tunafanya kwa sasa hivi, tunachinja ng'ombe lakini wananchi wanachukua ng'ombe wao. Wengi wana mabucha wanaenda kuweka kwenye madifriza kwenye mabucha yao. Ndio maana nimesema pale kuna muda wa kati, kuna muda mfupi na muda mrefu. Yale makodi room yalikuwa hayapo kwenye mkataba wa mwanzo. Lakini sasa hivi tutaitisha tenda kwa ajili ya kufunga hizo cold room. Lakini sasa hivi mtambo jinsi ulivyo una uwezo wa kuchinja hao ng'ombe 1000 na hao mbuzi 1500 kwa sababu mtambo uko tayari. Sasa hivi kazi zilizokuwa zimebaki kama alivyozungumza mwenzangu ni hilo boiler ambalo linakuchemshia maji, lakini pia na tenki lile wanamalizia. Tenki la chini iko tayari. Kwa hiyo ukishamaliza ukifunga maji na boiler likiwa tayari na standby generator kama nilivyosema itakuwa tayari, na kazi za external works tuishapata tayari mkandarasi, ina maana tunaweza kuanza kazi wakati tunasubiria kufunga hizo cold room.
Hamkuagizwa kujenga paving humu?
Ndio hizo ambazo tulishapata tayari mkandarasi kwa kujenga paving.
Anaanza lini?
Nafikiri kuanzia Jumatatu atakuwa ataanza kazi.
Jumatatu. Kwa hiyo waziri mkuu angekuja tarehe 1 mwezi wa 7 na hizo paving zingekuwaje?
Ndio tulikuwa kwenye mchakato ule wa manunuzi. Mkuu, kwa sababu kazi za manunuzi zina taratibu zake, lazima utangaze, subiri siku 21, kuna siku 7 za intention to award. Ndio maana tumechelewa kidogo, lakini kwa sababu hali ya hewa sasa hivi hakuna mvua, kuchinja tunaweza kuchinja hata bila ya kuweka hizo pevi.
Sawa. Na connection ya maji na boiler hilo mnaifanya lini ili muweze sasa kuanza kazi?
Mheshimiwa, connection ya maji imeshafanyika, ila testing ya boiler kwenye kwanza muunganiko wa umeme na testing inasubiri tufanye joint na wataalamu wale washauri na wenzetu. Kwa hiyo hiyo testing inawezekana ndani ya wiki moja ikakamilika kuanzia kesho.
Haya, wewe ulikuwa umejiwekea lini yani? Nataka kujua kuanzia lini? Leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi.
Tuseme Ijumaa ijayo testing inaweza ikawa imekamilika kabisa.
Mimi nataka exact date kwamba mnafanya lini alafu na mimi niwepo hapa.
Exactly date
Umesema ndani ya wiki moja anaweza akarudi. Una uhakika?
ndani ya wiki moja inaweza. Sasa nitawaomba washauri na
Siku hiyo mnataka kufanya hiyo kitu, nataka tu muwe wazi, mniambie kwamba tarehe hii ndo tunataka tufanye. Nije pale nione.
tunaomba tukufahamishe mwenyewe.
Weke wiki mbili. Nyie mtanipiga chenga tu, sitaki, nataka tarehe hasa.
Weke wiki mbili.
Niko tayari kuacha kazi zangu nije tu kama kuangalia tu, niambieni tarehe exact na saa, mimi nitakuja.
Engineer.
Labda tukuombe tarehe 21 ili tuwe tumeshajipanga.
Mnaona sasa mnasogeza. Mnaona ilikuwa iwe ni wiki ijayo.
Tunaangalia
Haya, sasa
Ijumaa sisi tutakuwa tayari, tunakuhakikishia tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuwaita wenzetu waje wafanye testing. Sasa wakikubali.
kwa hiyo nije tarehe ngapi tufanye testing? Na hiyo testing tunayo, kwanza mfanye pre ya kwenu, Siku hiyo ninapokuja mimi na operation inaanza, namuona ng'ombe anachinjwa, si nini, yote mlionipa hadithi zote mpaka anatoka.
Yes, ndio. Ndio.
Ehe. Niambieni tu ukweli,
Mnaweza mkaja lini? Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 8 au leo baada ya wiki.
mmeanza kusogeza hili la kwako.
La kwangu.
Hili la kwako wewe.
Sisi Ijumaa tutakuwa tumekamilisha.
Ijumaa ni tarehe ngapi?
Sasa labda tukuombe tarehe 21 kwa sababu tuna pre-testing pamoja na washauri na mwenye mradi jiji.
Ehe.
Mheshimiwa RC, mi katika kufuatilia, mi naomba tu labda tuwe wawazi kwa sababu mkuu wa mkoa ana ratiba.
Tukikamilisha alafu tukuite wewe. Ndio.
Katika mipango ambayo mimi nimekaa nao kwenye kikao ambayo mimi naijua kama mkuu wa wilaya ni tarehe 1 mwezi wa 8.
Ndio.
Na hata wadau ambao ni wachinjaji ambao mwenyekiti yuko hapa, nafikiri na yeye anaweza akathibitisha.
Aha.
Kwa kuna mambo ambayo tulikuwa tumeshayaona kwamba kimsingi bado yanahitajika yakamilike.